Na huyu kajileta tena, tutamkomesha.
Karibu sana.
Asante.
Ndio. Habari za mihangaiko?
Ndio hivyo tunapambana.
Karibu sana, karibu sana dogo.
Kaka.
Naam.
Umejenga?
Kawaida tu mdogo wangu. Karibu. Tupo. Karibu ndani.
Matatizo ulionayo na shida zako ulizonielezea, cha kusaidia nitakupeleka kwa mchungaji.
Mchungaji atanisaidia kweli?
Ndiyo, atakusaidia, na sio wewe tu, hata mimi hapa unaponiona nilikuwa na matatizo makubwa sana, lakini mchungaji aliweza kunisaidia na ashawahi kusaidia watu wengi sana. Kuwa na imani.
Naomba unipeleke.
Nitakupeleka kesho. Leo nina mambo mengi ya kufanya.
Hamna shida rafiki yangu.
Hamna shida, we kuwa na imani, kesho nitakupeleka.
Sawa.
Aya.
Ndugu wangu, karibu sana.
Asante sana.
Ndio. Habari za pilika pilika za maisha?
Salama. Ndio tunapambana hivyo kaka.
Sawa sawa, hapa ndo kwangu. Nadhani tangu kule nyumbani nilitoka kwa muda mrefu sana.
Ni kweli kaka.
Hii hali yote ni kwa ajili ya kujitafuta. Na hapa unapopaona ni nyumbani kwangu.
La kaka umeendelea?
Sawa asante.
Ni kaka, sikutegemea kabisa kama nitakuja nikute pa hivi.
Niko ya karibu sana. Karibu sana.
Asante sana.
Kama nilivyokuelekeza mazingira ya nje na ndani. Nilikuelekeza kuna baadhi ya vyumba ambavyo nimekuelekeza.
Ndio.
Kwa hiyo ninakuomba, kuna chumba ambacho nimekuambia kwamba kisifunguliwe. Sio, unanielewa vizuri?
Nimekuelewa kaka.
Kisifunguliwe hata siku moja. Kwa hiyo ninakuomba asitokee mtu yoyote kukushawishi au wewe mwenyewe kufungua kile chumba, ni marufuku. Sio, unanielewa?
Nimekuelewa kaka.
Kwa hiyo kama utafuata maelekezo yangu itakuwa ni vizuri sana. Kwa hiyo ninachokuomba usifungue kile chumba. Na endapo utakapofungua kile chumba, kwa kweli hatutaelewana. Kwa hiyo ninachokuomba ni kwamba usifungue. Sawa mdogo wangu?
Mimi nimekuelewa kaka.
Ndio, niambie.
Mimi nashukuru kwa kunikaribisha.
Ndio.
Nimependa, nimeangalia mazingira.
Sawa sawa.
Kaka umejenga kwa kweli.
Asante, ni kujitafuta tu.
Yaani nimefurahi sana kaka.
Ndio.
Mimi na imani ipo siku mimi nitakuja na mimi nijenge kama ulivyojenga.
Ndio. Tutajitafuta. Na kama utafuata maelekezo yangu basi tutafika mbali.
Nimependa. Mimi nimekuelewa.
Karibu sana.
Kwa aliyetengeneza pombe. Pombe raha yake, unapokunywa unachangamka, unakuwa na akili nyingi. Sijawahi kusoma hata darasa moja Kiingereza kilichoko hapa. Oa
Ndugu yangu,
baba,
nataka nikupe ushauri. Kubali kuokoka, kwa sababu Yesu alikuja kwa ajili ya dhambi zetu, na pombe haiwezi kukupeleka mbinguni. Pombe inakupeleka jehanamu.
We
Na usipuuzie maneno haya, kwa sababu kukutana nayo au kukutana na mtu anayekulisha neno la Mungu ni vigumu sana, isipokuwa kwa wateule peke yake. Yesu anasema, njooni enyi nyote mlemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Je, unataka kuishi maisha ya tabu hapa duniani na jehanamu uende, au uishi maisha ya utakatifu hapa duniani na mbinguni uende?
baba,
Kwa kubali kuokoka, ndugu yangu, pombe haiwezi kupunguza mawazo,
sasa mchungaji, maneno yako ni matamu ila haiwezi kuzidi pombe yangu.
lakini pia kuna neno la Yesu Kristo aliye hai. Yeye ndo mwamba wa miamba, ndo jiwe kuu la pembeni.
Sasa mchungaji, kupitia pombe nimejenga, naishi kwenye kasri yangu, mtoto wa mama yangu, najidai. Shida gani ninayo?
Tatizo unalo kwa sababu ufahamu wako umefungwa. Ufahamu wako umefungwa. Ila ukimkubali Yesu atafungua ufahamu wako. Na ukimkubali Yesu kuna mambo makubwa ambayo utayafanya tofauti na hayo uliyoyafanya. Mali, fedha na dhahabu ni vya Bwana. Unaweza ukawa na nyumba, tetemeko likapita, ile nyumba ikaanguka. Utalala juu ya kiwanja pasipo nyumba? Kubali Yesu, ndugu yangu.
Ila mchungaji, unaona mimi nikiwaga baa najionaga nipo nyumbani mbinguni, tena karibu kwa baba hapa nimetulia.
Ni kweli unajiona huko mbinguni, lakini hata malaika wa kuzimu wanaona jehanamu ndio mbinguni kwao, wanaona ni kuzuri, lakini ukifika kwa Baba hakika utasema sijawahi kufika sehemu kama hii. Mkubali Yesu.
Mchungaji, sikupotezee muda, sawa? Mimi naomba kitu kimoja tu.
Ila ndugu yangu, kubali kuokoka, maana Yesu atakuokoa. Barikiwe.